Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa IQRAFM 95.0, karibu kwenye kipindi cha Jahazi la Vijana. Tayari.
Swala la leo ni swala ambalo ni linamgusa kila mtu, si vijana peke yake, na tunataka kuzungumzia jambo linaitwa purpose katika maisha.
Ndio, ndio.
Sasa
Purpose ina maana nyingi, inalingana jinsi utakavyoitumia kwenye sentensi.
mhm,
Lakini leo tunaangalia kugundua majukumu na umuhimu wako katika maisha pindi ambapo umezaliwa na maisha yako.
mm, mm, mm,
Je, umegundua umuhimu? Manake sisi kama vijana ambao ukiangalia kisheria tunaambiwa vijana ni kuanzia umri wa miaka 18 hadi 35.
mm, mm,
Kabla hujafikia miaka 18 ama ndio umeingia miaka 18 ama ndio katika miaka ya kwanza kwanza ya ujana wako.
mm.
Umekuwa na experience huko nyuma, umekuwa na vitu vyako. Je, umekuja kugundua labda una majukumu gani, una maana gani wewe mwenyewe, wewe kama Adila, je, umefikia yale ambayo yanakuwa expected from you? Ndio,
Na ndio hivyo vitu ambavyo tunasema mwelekeo wa maisha.
ndio, ndio,
Kuna wale ambao wanawahi kujua purpose yao na kuna wale ambao watachelewa, lakini there is no timeline in doing something.
kweli. Mhm. Ndio,
It doesn't mean kama wewe utakuja kujua purpose yako na miaka 20, mimi nikaja kujua yangu na miaka 30 nimechelewa. No.
ndio,
Allah works in a mysterious way.
yeah,
Kwa hiyo wewe kama ilikuwa imeandikwa utajua purpose yako katika miaka 20, basi alhamdulillah, 20 years you will know what you want in life, ama what direction you want your life to take.
ndio, yeah,
Lakini kuna swali ambalo ningependa kukuuliza.
mhm, ndio,
Unajua sisi we plan and Allah plans for us.
ndio. Tutakuwa tukimhusisha tu hapa studioni mmoja wa watu ambao wameamua kujihusisha na masuala ya vijana kujitambua, na moja kwa moja kutoka kule kaunti ya Mombasa, kwenye organization ya Mombasa Jitambue. Tutakuwa tunaungana naye moja kwa moja hewani kutoka Mombasa Jitambue, mmoja wa waelekezi, Zahida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Leo katika mjadala katika Jahazi la Vijana tunaongelelea ile hatua ambayo vijana wanachukua ili kwenda kujitambua. Kuna masuala ya kadar. Je, swala hili la kijana kujitambua, kwanza hatua ya kwanza inakuwa ni ipi?
Hatua ya kwanza mi nitasema, unaona, tukiongea kuhusu kujitambua, watu wanaogopa mwanzo, ama mtu yani like anakuwa na ile fear, kwani mi sijijui, like kwani unaniona nakaa tu mtu hivi hivi, ushaona?
Ndio, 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 ndio.
Lakini nitasema hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe binafsi, ukiamua wataka kujijua, kujielewa, to understand yourself, understand your values, understand why you do what you do, then it's always like that is the answer. That is your first answer. Because most of us tukitembea or we do our daily things on a norm.
Ah, ndio, ndio,
Unaelewa? Mostly maybe because of our parents, the environment that we grew up in, every decision that we make si yako mwenyewe, ni mtu anakwambia ufanye hivi ufanye vile, ama sengine tukiwa around marafiki zetu tunafanya what they do, but it's not exactly what you want to do.
ndio, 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 ndio,
Ushaona? So yani like most of us hatufikirii hiyo perspective ya kujijua we mwenyewe, but when you ask yourself that question, kwani mimi ni nani, who am I? That is the beginning of you starting to know yourself, kwa sababu eventually you start finding answers.
aha, ndio,
So by self remain patient, yeah?
yeah,
Okay, sasa
mhm,
unaona self discovery is not something that happens overnight.
yeah,
Ya kwanza. Ya pili, as long as you are alive, as long as you've been given the opportunity to wake up in the morning, that is a day for you to discover something about yourself.
ndio, yeah, ndio, yeah, mhm,
Ya tatu, you always discover something every day. You will always realize something about yourself. Unaona, kwa sababu ya nini?
ndio,
You are always growing, you are always evolving, you are always out here experiencing things, si ndio?
yeah, yeah,
Kuna challenges unazipitia kwa maisha, kuna sometimes yani like kuna ups and downs.
mhm,
So during those ups and downs, the different experiences, something a strength comes out, yani like you find out you have a strength on a certain thing.
mhm,
Or you find out that you have a weakness on a certain thing. So it's these lessons, sorry, these experiences that we are placed are making us realize what we are capable of.
Yeah.
Ushaona? So hata kama itachukua, so yani usifikirie in a perspective ya kuwa I'll take 10 years, 20 years, 30 years for me to discover myself.
Mm. Yeah.
Hata saa hii ukijua tu kitu kimoja about yourself, then that is a point.
Aha. Mm.
Ukishajielewa, wajua ni muhimu ni nini? Ni kujielewa.
Mm. Ndio.
Muhimu ni kujielewa. Na kujielewa, it has to be, you have to have self-reflection.
Ndio.
So self-reflection, unakaa tu, you're being present wherever you go, whenever you have a conversation with someone, analyze that conversation once you're done with that person, evaluate yourself.
Yeah.
Ama when you are in a certain situation, kaa baadaye ufikirie, so how did I take that conversation? During that conversation, ama during that scenario, what was I feeling and why was I having that feeling? Ushaona? So when you start asking yourself these kind of questions, inakufanya yani like you go deep and realize some things, connect some dots, and hivyo yani like eventually you just start understanding yourself.
Tu ametuambia mambo na self discovery.
Mhm.
Okay, in that whole aspect of self discovery, unajua muhimu, like kitu ambacho ni must uwe nacho, Abdulhamid, ni imani.
Ndio. Mm. Mm. Iman kila kitu.
Kwa sababu ngoja nikwambie, sisi our journeys are different, ushanielewa?
Ndio.
So wewe kama purpose yako, narudia tena, kama purpose yako ilikuwa tuseme ama usha discover that my purpose, I want to be so and so and I want to do this and this and this and this, you already discovered that, but lakini ukakosa imani, utafanya vitu ambavyo haviruhusiwi na Mwenyezi Mungu.
Mhm. Ndio, ndio. Yeah. Yeah. Havifai, ndio, ndio. Endelee tu kushikilia imani, tuwe watu wema na tuwe honest in our dealings. Na mambo hayo yatakuwa yakitusaidia kuhakikisha kwamba our purpose is fulfilled in this life. Hiyo.